Unaweza kuhesabu wenye umeibia yani?
Nimewaibia wengi sana, lakini although nilikuwa napiga mtu lakini sikuwa nampiga sana. Nimewanyonga nyonga lakini hakuna mtu ashai kufa. Lazima ningefanya hivyo. Lakini mimi naambia Saja ani forgive manzi.
Nyonga nyonga.
Nilikuwa na nyonga nyonga bro. Ukipita pale nimekuambia kiatu kama hiyo yako nilikuwa na user ikiwa tu pale kwa miguu. Hi guys, hope mko fiti. My name's Al Kamjoroka University. Leo niko na Johncena the Silver, JohncenaTV. Ni msee anajaribu kunisaidia saidia hapa kiasi, ndio niweze kutokea tokea kiasi hivi. Please subscribe to his YouTube channel kama kawa kama kawaida, John Silver TV.
Oe, mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncena Silver na hii ni Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Niko na KamjoroKaUniversity.
Yes.
Oe, muzidi bidimu.
Musibiting, yani tortoise. Tortoise, ukisikia tortoise ni dem. Nasikia? Sasa hivyo wakati tulikuwa kwa street, wakati tulikuwa tunaingia hivi hivi mtaani, tulikuwa tunasema musibiting. Ni yani ni dem.
Oh, ni dem yani. Sasa watu wangu, make sure umesubscribe Johncena Silver, na kawaida yetu ni kama kawaida. Sasa bro, unajua nataka tuanze na introduction eh?
Yes.
We ni nani? Unajua watu hawakujui juu, lakini najua mtu akung'arishe saizi hawawezi bado wakakujua.
Yeah. Sasa mimi mtu anaweza niona hivi lakini nikiwa hivi, lakini tukipatana kwa road nakuwa mimi yani nimedunga sana. Hata pale kwa content zangu mimi saa zingine udunga, saa zingine navalianga hivi. Yani siwezi sahau mahali nimetoka, ndio maana navalianga hizi juu nilikuwa street boy. Siwezi sahau kwenye Mungu amenitoa.
Amekutoa.
So navalia hii nikitafuta content zangu. Mazee nilikuwa nakaga kwa street, nilikuwa mnoma sana, tukiwa na bogi yetu yenye tulikuwa nayo. Nilikuwa nachafua rada sana huko mtaani.
Sasa nataka tuingie kwenye mada kabisa. Unaitwa nani? Umetoka wapi?
Kwa majina mimi naitwa majina usanii naitwa KamjoroKaUniversity. Content creator bado na mimi ni mnoma. Sasa kwanza unaona hii cape umevalia. Mimi ningekuona nayo kwa street ningepita nayo mbaya sana. Sasa hii hata hii kiatu umedunga hapa. Sasa hii ungekuwa unaongea hivi unaongea. Ningekuwa tu napita nayo kofia kama hii ama jacket kama hii ama saa kama hii. Hii jacket nilikuwa nauza nini? Hii nikifanyia hesabu hii labda si ni ya kitu 2000 hivi. Mimi nikienda kuuza nitauza 200 ama 150. Ndio niende nipate za biere. Unajua biere?
Hiyo ndi nini?
Biere ni hii kitu tunakaa kwa kashupa, kwa shupa.
Kwa chupa. Hiyo mnanusa. Blue.
Unavuta hiyo glue unakaa mahairi. Unajua ukiwa na hiyo hata jaa huwezi sikia. Huwezi sikia jaa ikikuja. So una dosi hivi unaweza lala kila mahali. Halafu uonage kitu kubwa. Na kuna madawa zingine hata za kulevya mtu alikuwa anajidunga huku. Lakini I thank God juu siku hizi niliachanaga na hizo vitu nikaokoka.
Au ibi.
Sasa sipidagi. By the way, gari zikiwa kwa jam nilikuwa napita na side mirror. Nangoa side mirror ya 15K.
Ngoja hiyo iende.
Na sheki side mirror ya 15K. Na ingolea pale kwa nini? Pale Globe.
Sema kama hiyo gari inapita hivyo unang'oa nayo unaenda nayo.
Nangoa side mirror. Naenda manzi nauza. Nauza so tatu tu nipate ya Kiroma. Kajo pale ule kuna kuwa na mashida sana. Kajo akikupata pale anakupiga kichapo cha umbwa. Hataki kujua urale wapi, uende wapi, ukae wapi. Manzi life ya street, hata ukiona ma street boys wenye wanakaga kwa street, manzi wanapataga shida kubwa sana. Mimi sasa siwezi taka kusikia ati nimerudi kwa street. Although siwezi sema ati niko stable and siwezi sema nimekaa vizuri sana. But Mungu atakuja kunisaidia nikae life yenye natakanga.
Ukae.
So life kwa street inakuwa goli sana mpaka kuchapwa na kanjo, ukuri, yani nakula ile mashakula yenye imetupwa huko. Si unasheki? Sasa kwanza hata tulikuwa tuna nini, nilikuwa napola mtu. Sasa ukitembea hivi kiatu naiuza ikiwa kwa mguu. Nauza brother ni aje poa. Ile kiatu imekubamba.
Sasa ni jamaa tunatembea na naitafutia marketing. Ile kiatu naitafutia marketing ikiwa kwa mguu. Ni aje fadhila poa. Ile dula imekubamba. Utatoa mangapi bro? Utatoa mangapi? Anasema atatoa punch. Taongeza ruabe, nitaongeza. Yule jamaa tunaenda tunampiga geta. Akianza kupiga duru ati huu mwizi, huu mwizi. Asi tunasema huu mwizi, huu mwizi. Tunasema ni dawa haja kunywa. Si unacheki? So tulikuwa tunafanya max hivyo. Hivyo tu na kustruggle nini. Yani tumepitia mashida mob sana. So life ya street usione ati inakuwaga simple. Na ule wale maboi polagi mtu ni kutaka. Ni ile mashida wanapitia, huyo mtu haja kula, haja nini, yeah? Although kuna mtu mwenye anatokaga kwao juu ya hataki kusoma. Yani makosa ni mingi mtu anazifanya. Although kuna yani watu wafananangi. Utapata kuna mwingine wazazi wake waliaga, mwingine hataki kusoma, mwingine alikosana na mzazi. So makosa ni mingi inafanyaga mtu akae kwa street. So I thank God juu amenitoa far. Life inakuanga hivyo, usione kama inakuwa rahisi hivyo.
Na tukirudi nyuma, nyumbani ni wapi?
Kwetu nyumbani ni on your way to Nanyuki. Unajua Nanyuki? Huko ndio home. Huko ndio home. Yes. Nanyuki kama unajua ushaitembea huko. Huko ndio home. Na by the way, kabla nitoke huko nikuje Nairobi. Mazee nimepitia life gumu sana. Kabla nikuambie venye kuliedaga ndio niingie kwa street. Nikuambie kitu yenye ilifanya niingie kwa street. Ni story kubwa sana ambayo hatuwezi ongea kwa saa hii juu ya time, but next time tukipatana na wewe ama nikipatikana na kupatia hiyo story yenye nilifanya niingie kwa street, venye nilikujaga Nairobi na life yenye nimepitia.
Na sasa tangu kuwe street boy, ulianza kuwa street boy mwaka gani?
Ni kitambo na huko 2017, 16, 17 hapo. Kama sisahau.
Na sasa umeibia watu wengi sana ama kama unaweza kuhesabu wenye umeibia yani?
Nimewaibia wengi sana, lakini although nilikuwa napiga mtu lakini sikuwa nampiga sana. Nimewanyoga nyonga lakini hakuna mtu ashai kufa. Lazima ningefanya hivyo. Lakini mimi naambia Saja ani forgive manzi.
Uliwanyonga nyonga.
Nilikuwa na nyonga nyonga bro. Ukipita pale nimekuambia kiatu kama hiyo yako nilikuwa na user ikiwa tu pale kwa miguu. So kama kuna mtu nishai nyang'anya, mwamwambia pole. Na mimi niliokokaga manzi. Manzi niliokoka. Although life inanipiga shenga hivi hivi hapa na pale hapa na pale, life inanipiga shenga. Lakini I'll never lose hope kwa life yangu.
Na so ulikuwa unaiba simu, nguo, viatu,
Kwanza unaona watoto wa KU. Si unasikia najiita KamjoroKaUniversity. Si ati nilikuwa ati nimesoma ati nikaenda uni. Nilikuwa napitaga hapo uni naona jina imeandikwa university, nikasema nijitanishe na hiyo jina, na ni juu nilikuwa napiga geta wasichana wa uni sana. Tusichana twa uni nilikuwa napiga ngeta wenye hawajiwezi. Hata tushushu kashushu kamepiga kiodo. Anasema oh mwana kioreta kunyojia. Anasema hiyo shida ukisema anake urenda kunyojia, mimi haja yangu nienda nikule. Amebeba madizi alikuwa kwa soko, mimi nashafuria hiyo madizi. Kesho hatapita hapo. Wasichana wa uni nikipita na kibeti, kesho hatapita hapo. Na akienda kuleta nyef nyef, namwekelea dodi ya kahasho.
unaangukia simu ndani.
Unajua kahasho? Unamgongangia hapa. Anasikia kama atatapika small intestine. Inaitwa small intestine. Anasikia kama ataitapika. So anakupatia kila kitu. Brother, wacha nikwambie life ya pale pale nini pale street. Sio life poa. Kipatana na chokora amekuomba, hebu mpatie hata kama ni bao ama 10. Na uone utabarikiwa, si kupenda kwao. Ni vile life inakuwa ngano.
Inakuanga ngori.
Life inakuwa goli bro. Alafu sasa si mimi kuna kimessage nataka kufikishia, kuna demu pale nataka na mimi. Mimi nasikia tu kuoa man. Kuna demu nakuwa nimekufia sana.
Na
Manzi wa Nairobi.
good manzi wa Nairobi.
Unajua siku nyingine umenituma.
Nilikutuma hata mimi sijui kumeenda aje, mimi hata sijasikia message yoyote.
Yo, sini, unajua maybe uko sure anaweza kukubali.
Unajua huo dem for one hajaipata mwanaume wa kumzalisha. So na sijui anataka watu wa majuu kwa nini? Unajua ule jamaa anavalia miwani sijui anajiita nani. Jamaa mwingine ako
Kibe. Andrew Kibe.
anashindania na mtu ako majuu. Huyo mtu ako majuu atamsaidia na nini for real? Si atafute mtu, si mtu
Unamaanisha nani wa majuu? Unamaanisha nani wa majuu?
Andrew Kibe kama anaitwa hivyo, mimi simfuatagi sana, lakini huyo jamaa anavaliaga miwani na akona madevu huku. Alafu anatafuta mtu mzee, mtu mzee. Simwambie atafuta mtu mwenye si mzee sana. Atafute vijana, aache kushindania na watu. Yaani ama anamtaka juu ako majuu ama ako na do ama ni nini. Hata kama mimi sina do, mimi nitajua venye nitafanya, nitaenda nipige kigosho yangu town ama niye nijue venye nitahustle nipate mabao 10. Mimi tutakula kitu yenye tutapata. Kama ni ugali na manyeni, si unajua manyeni hizi maboga tutakula hizo.
Mboga.
Kama ni makeup tutajua venye tutafanya, hata si lazima apake hizo makeup ndio apendwe. Mimi nampenda venye tu, hata bila makeup mimi nampenda sana.
Na siku mlikuwa mnaimba pamoja na kuna nini Chokora Nairobi.
Hao tunakuwa nao by the way, na huwa tuna perform na wao, tunaenda kupiga show mahali hivyo hivyo. Although sasa lazima tu perform, lazima tu perform, kujituma, kujituma.
Na hiyo channel mna post hizo vitu juu iko more than 50K subscribers. Ni nani ana manage hiyo channel?
Hiyo channel inakuwaga as a group, ni sisi wote. Tunashikania, tukipata do tunakula hiyo do sisi wote. Yani tukilipo na YouTube hiyo do tunakula sisi wote. Although sasa tuko na channel, kila mtu ako na channel yake, kama tuko watatu.
Mko wangapi?
Lakini kuna group ingine inakuwaga huko Nyahururu inapiga kigosho huko.
So yako ni
Lakini sasa group ya nini, my YouTube channel ni Kamjoro Ka University. Sasa hii na perform, nafanya ma comedies. Although sasa sijapata pesa ya kutoa ngoma. Niko na ngoma nimerecord hapo. Ngoma tu nimerecord ngoma kama yani sija record
hebu tuimbie tusikie hiyo ngoma.
ati leo niko pako pako, leo niko tao tao. Yani najaribu kudunga dunga. Alafu kuna zingine za Kikuyu, unajua saa watu wote wako wajuagi nini? Wajuagi niko na gospel ya Kikuyu yenye inaibanga. Ati thengio Ngai nĩkũndathima andũ monaga ta iteciragia, ĩ thengio Ngai nĩkũndathima aingĩ monaga ta iteciragia, thengio Ngai nĩkũndathima andũ aingĩ monaga ta iteciragia, thengio Ngai nĩkũndathima andũ aingĩ monaga ta iteciragia.
Naona uko sawa bro.
Yani mimi hata mtu akiona ati hiyo si ngoma, mimi kwangu hiyo ngoma naipenda.
Unajua mnakuanga na talent sana.
Na juu mimi napenda muziki sana, lazima nitunge muziki venye nataka. Na mimi nikiingia studio mimi nitatoa hiyo ngoma. Na niko na bado na ngoma ingine nimetunga. Hiyo ngoma inaendanga hivi: Ũrarĩrio nĩkĩ tondũ wĩ cukura, rĩrĩa Jesũ agoka nĩagakũkinyanĩria. Ũretanga nĩkĩ tondũ we wĩ kĩonje, rĩrĩa Jesũ agoka ndũkarĩra rĩngĩ. Ũrarĩrio nĩkĩ tondũ we wĩ kĩonje, rĩrĩa Jesũ agoka ndũkarĩra rĩngĩ.
Mbona unaimba na sauti ya chini?
Niko chini sana.
Ama kuna njaa?
Ah, mazee sija manga. Niko down sana. Nimeshida mashughuli shughuli hivi kutafuta haso. So niko down.
Uko chini.
Kwanza hata unipatie rwabe hapo niende nikunywe. Yaani nikunywe chai pale.
Unakwenda kunywa chai. Unaenda kunywa?
Chai.
Unaenda kunywa chai eh?
C C H hata sijuagi mimi, bora umejua venye nimesema.
Sasa nitakujenga.
Si ndio? Tafurahi sana.
Huwezi kaa nje ukinikiwa.
Mi sina mengi, ni kuwa hiyo tu. Mimi by the way nitarekodi ngoma. Hata mtu akisema ati hiyo ngoma iko sawa, Afadhali kujitambua kuliko kutambuliwa na mtu. Kwanza ujitambue, alafu God akutambue, alafu watu wakutambue.
Akutambue.
Wacha watu wengi watasema ati nimeiba ngoma mbaya. Wacha nao waseme hivyo. Lakini mimi nitaiba nikijua mimi si mtu wa chini naibia God.
God.
Unajua kwanza mimi naenda kuiba hiyo ngoma naona aibu. Watu wanasema ati wewe huwezi iba, huna voice ya gospel.
Wanakuambia hivyo.
Huna voice ya gospel. Mimi naambia God, huyu mtu anani discourage hivi, siku moja nitatoa ngoma atakuja kuaibika.
Kuaibika.
Mimi wacha nikuambie nitatoa ngoma. Na Mungu akinisaidia nipate do. Mimi nitatoa ngoma na ni lazima nitoe ngoma niibie Mungu wangu. Juu mimi najua mahali amenipeleka.
Umekupeleka.
Juu mimi si comedy tu nachezanga. Mimi hata nitaandika ngoma mingi sana hata silalangi.
Alafu tunakwanga na studio Kido Records. Tunakwanga na studio, so kwa watu wenye wanataka kuja kwa studio, studio iko na namba ya simu. Unaweza kuwa kuna watu wanataka namba ya simu kwa kuja studio.
Oh, nipeane namba yangu.
Namba yako ya simu, acha nipeane ya studio alafu peane yako ya msanii. Na namba ya studio ni 0704 315 459. Ukipiga namba unanipigia mimi. Na usipige namba kusumbua sumbua watu. Piga namba, piga simu, kuongea kitu ya maana. Sasa bro, na wewe nataka upe namba yako ya simu. Inaweza kuwa kuna watu wanataka kusupport pia, wakupe. Yeah, si unajua tu.
Enyewe. Sasa mimi namba yangu yenye natumianga sana, yenye mtu anaweza nishika nayo mpaka online ni 0773 724 987. 0773 724 987.
Jina sasa.
Jina ni Samuel Jolo. Samuel Jolo. Lakini mimi
Waambie wakuja wa subscribe. Baada kuna YouTube, make sure umeenda umesubscribe kwa YouTube yake. Hebu spell hiyo jina yako. Unajua inakuanga ngumu venye una spell ya.
jina yangu Kamjoroka University. KAMJORO, that is Kamjoro. Then weka space K, haya space University, just that.
University.
Ukiandika hivyo video zangu zitakuja hapo hivyo, na niko na viewers kidogo, hata sijaanza kulipwa na YouTube. Na mimi hakuna kazi nyingine nafanyanga. Hizo ndizo kazi yenye nafanyanga za usanii nini nini. So watu wakiweza ni support, mimi naweza sema asante. Juu mimi nilitoka kwa street. So mimi kazi yenye nafanyaga natumikia Mungu. Mimi nikipata mahali pa kuperform naenda na perform. Pata mtu ananipatia 30, 50, 100, nafurahi sana. Si unaona? So God anatoaga mtu mbali. So mimi hapo kwenye nilitokanga, mimi siwezi taka kurudi.
Sasa nataka tumalizie malizie wakufollow wapi, follow wapi Facebook, kila mahali tukimaliza.
Sasa mimi wakinitafuta YouTube watanipata, Facebook watanipata, hiyo hiyo jina tu, the same same, Kamjoroka University.
Kamjoroka University.
TikTok watanipata. TikTok nacheza nikiwa kama Kalao hivyo, karakta ya Kalao.
Oh, nimeiona. Hizo nguo za karao unazitoa wapi?
Ushaiona? Hizo nguo za Kalao naenda napewa na best yangu Kalao. Ananipea, naenda na perform, alafu mimi namrudishia. Ananiambia kitu mbaya ni uko.
Mkora.
Kitu mbaya ni ukora. Na mimi unaona ukora mimi niliacha. Na mpaka mimi naenda kwa kanisa. So mimi nikaacha mambo mabaya. Alafu niko na story kubwa sana yenye naweza kuambia, lakini sitaki story.
So part 2 itakuja siku nyingine.
Itakuja au vile niliingia kwa street before nitoke Sharks, venye niliingia kwa
Story ni refu ya kwa street. Hiyo ni story nyingine. So watu wangu, make sure umesubscribe Johncena Silver na mfollow Facebook, Instagram, YouTube, msubscribe kwa Kamjoroka University.
nilikuwa kwa wazimu, mpaka nilikuwa kwa wazimu kwa kuokota makaratasi. Mungu ndiye alinitoanga hapo. Sasa watu wasione ati nimevalia hivi wafikirie mimi ni wazimu. Hapana, ni vile sitaki kutupa hii lebo ndio nisiwahi sahau mahali God amenitoa. Mahali God amenitoa. Although mimi huwa nang'ara hata kama huwa sing'ari sana.
Sasa bro, pamoja, Mungu akubariki sana.
Asante. Nimeshukuru sana.